Kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, wanabiashara wadogo wamehimizwa kukumbatia mfumo wa kiteknolojia na ubunifu ili kuanzisha na kukuza biashara zao.
Wanarika ambao wako pale nje, mwenye bado hajaanza, hajadiscover talent yake, tunakushauri upate kuungana na sisi ndiposa tukujenge, tupate kukupa huyo msukumo wa kuanzisha jambo ambalo litakusaidia na kukimu maisha.
Wanabiashara hao waliokongamana mjini Machakos kuelezea masikitiko yao ya kukosa mitaji, mazingira duni ya kufanyia kazi ambapo ililazimu kufunga biashara zao.
Some of the challenges as young entrepreneurs that we go through are like lack of capital. I know sometimes you're looking at sales and you don't know where to start. Right now, we have lots of businesses that are closing down.
Mkewe mbunge Caleb Mule, Bi Beatrice Mutiso, aliwahimiza vijana hao kuwa na ubunifu ili kuanzisha au kuboresha biashara zao.
We have come here to learn about talentpreneurship, whereby you can be able to use your talent so that that talent can be used to make business. And we are targeting the young people, the youth, the women, the young women, and anyone who needs to fend for themselves, because we know that there are challenges that we are experiencing as a country. So we would want the youth to be energized and to benefit from these small entrepreneurships so that they can be able to use them and to make a living.
Aidha, jukwaa la kiteknolojia liliwahimiza vijana kutumia fursa za mitandao ambayo itawapa nafasi za kushiriki katika kufanya biashara na uvumbuzi kutoka kwa wataalam.
As young people in business, I know it is as young people in business and in the times that we are in, one thing I would like to encourage you, innovate. Look for ways to do business a different way. That is the only way out, personally for me. So I would like to encourage you, find new ways of doing what you are doing. And in that manner, I know we will be able to stand even in these hard times.
Sebastian Maria, Undugu TV.